Haleluya. Nakwambia kufunguliwa kwako ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Mhubiri atakuwa jukwaani, ningeomba umsikilize kwa makini.
Mtumishi wake Elisha akafadhaika alipoona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, ole wetu Bwana wangu, ole wetu, tufanyeje? Mtumishi wake Elisha akafadhaika alipoona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, ole wetu Bwana wangu, ole wetu, tufanyeje?
Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Mahali ulipo unaweza kunipungia mkono
Wherever you are, you can wave for me.
katika jina la Bwana Yesu.
In the name of Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni asubuhi njema.
Now it is a great morning.
Mungu ametuleta katika maonyesho ya show haya ili tufurahi pamoja na watoto wetu, pamoja na wake zetu, na majirani na wote wale pia.
God has brought us in this pavilion for us to be joyful together with our children, together with our wives, with the neighbors, and everyone.
Ndio tumeletwa mahali hapa.
That's why we've been brought here.
Hii ni ishara kwamba Mungu anaweza kuunganisha watu pamoja.
This is a sign that God can bring together people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona jambo kama hili, kuna aliyewaza hata akaweka uwanja huu uwe wa maonyesho.
When you see such a thing, there is someone who thought, and he brought this pavilion to be of exhibition.
Hii ni ishara kwamba Mungu anaweza akaunganisha watu wote.
This is a sign God can unite everyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona tumeletwa katika show tukiwa tunatembea, tunaangalia elimu za wengine walivyopewa elimu na Mungu kutengeneza vitu.
That's why you see us being here in the show. We are walking. We are looking at the prudence of others, the way God has enabled them to manufacture things.
Furaha ya Mungu kabisa.
This is the joy of the Lord.
Hii ni shangwe mbele za Mungu.
This is a humiliation before the Lord.
Na kama labda hujui, mimi nakwambia saa hii Mungu alipo anafurahi kama vile wewe unafurahi.
And if you don't know, I'm telling you, at this juncture where God is, He is joyful the way you are joyful.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupigie makofi Bwana Yesu.
Let's clap unto the Lord Jesus.
Kama hujui, Mungu saa hii anafurahi akiona wanadamu wanafurahia pamoja na vitu vyao.
If you don't know, wherever God is, He is joyful to see human beings. They are pleased together with their own things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona tumeletwa pamoja.
That's why you see we've been brought together.
Mungu ana kusudi.
God has a purpose.
Hapa hakuna anayesema wewe ni kabila gani.
There is no one saying which tribe are you.
Hapa hakuna anayesema wewe umetoka wapi.
There is no one saying where do you come from.
Kila mmoja ako na njia yake anafurahia.
Everyone has his way that is joyful.
Na huo ndio upendo wa Mungu.
And this is the love of the God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jipigie makofi ulipo.
Clap for wherever you are.
Umependwa kiasi gani?
You've been loved of which magnitude?
Maana yuko aliyewaza na alipewa akili na Mungu,
Because there's one who thought, and he was together with God,
akatafuta uwanja hapa Nairobi.
that in this pavilion in Nairobi, God knew,
Mungu alijua nitawapata wapi wanadamu, maana kila asubuhi wanakimbia,
I will know this, I will find these people. Because in the morning they are running.
lakini nitatumia wanadamu wenzi wao, niwape akili kama wao, ufahamu na maarifa,
But I'll use their fellow human beings to give them the prudence like them, understanding and knowledge, Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa akili zako umefika hapa, umewezeshwa kufika mahali hapa.
That's why from your understanding you are here. You've been enabled to be here.
Ni upendo wa Mungu na ni mpango wa Mungu.
It is the love of God. It is the plans of God.
Asubuhi ya leo nikiamini kabisa umekunywa chai, una furaha sasa, umekuja na wanafunzi wako, umekuja na mkeo, umekuja na watoto wako katika mahali hapa Nairobi, uwanja huu wa maonyesho.
Today morning, I do believe that you've taken your tea, you are joyful, you've come with your children, you've come with your wife, you've come with your children in this pavilion and this trade fair.
Wewe hujui, lakini ni mpango wa Mungu.
You don't know, but it's the plan of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimejaa furaha kubwa sana nikiona wanafunzi, nikiona walimu, nikiona ndugu zangu, nikiona mama zangu, nikiona dada zangu, nasikia furaha kubwa kabisa.
I'm filled with joy. Whenever I see students, when I see teachers, when I see my brothers, when I see my mothers, when I see my sisters, I feel great joy.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana Mungu amenipatanisha na watu wote wa Kenya hii wako hapa.
Because God, He has united with everyone, with all the tribes of this Kenya.
Haleluya!
Hallelujah.
Walio Mombasa wako hapa, walio Lamu wako hapa, walio Kisumu wako hapa, walio Taita wako hapa, walio Nairobi wako hapa, walio hata Nigeria jana nilipata mmoja yuko hapa.
They are from Coast, they are here. They are from Lamu, they are here. Even from Kisumu, they are here. They are from Taita, they are here. Those of Nairobians are here. Even another one from Nigeria is here.
Mungu ametuunganisha asubuhi ya leo, maana anatuwazia mema.
God has united this morning because He's thinking good for us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii ndio furaha ya Mungu ndugu zangu, hii ndio furaha ya Mungu.
This is the joy of the Lord. This is the joy of the God.
Labda wewe unafurahia mengine, lakini Mungu anafurahia akikuona unatembea, una amani moyoni mwako, Mungu afurahia, maana yeye furaha yake ilimleta Bwana Yesu hapa duniani.
Maybe you are pleased with other things, but God is pleased whenever He sees you walking, you have peace in your heart. God is pleased because His joy, it is the one that brought Jesus in this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafurahia hata saa hii, hata asubuhi hii ndio tuko hapa nasi tunafurahia kuwaleteeni neno la Mungu.
He is pleased even now, even this morning. That's why we are here. And we are pleased to bring this, the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana aliyefanya kazi hizi ni Mungu.
Because the one who did these works is God.
Alikupa wewe hekima na maarifa, ukajua hiki kiti kinataka material gani, ukajua gari hili linataka material gani, ukajua mimi nitakula nini.
And He gave us prudence and knowledge. Do you know this place in which there was? You don't know. You know which pavilion was this? You know what I will eat.
Ufahamu na akili ulipewa na Mungu.
Understanding and prudence that were given to God.
Ndio neno la Mungu liko hapa asubuhi ya leo.
That's why the word of God is here this morning.
Ikiwa utalikubali moyoni mwako, utazidi kupewa fahamu zaidi.
If you accept in your heart, you'll be given prudence much more.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, unaamini Mungu anaweza badilisha maisha yako?
Do you believe that God can change your life?
Je, unaamini Mungu anaweza geuza maisha yako?
Do you believe God can turn your life?
Hata wewe mwenyewe useme, nilienda maonyesho ya Nairobi nikawa na hali hii na hali hii, lakini leo, lakini leo, lakini leo, lakini leo nimepokea uponyaji.
Even you yourself, you have to say, I went to the pavilion in Nairobi. I was having this condition, but today, but today, but today, but today, I've received the healing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wacha nikushuhudie mimi.
Let me testify to you.
Wakati mmoja nilikuwa nimetumwa kule bara,
One time, I was sent at up country.
nimetumwa kule bara.
I was sent up country.
Sasa gari inayosafiri nayo ikawa ina TV,
Now the bus it had a TV.
ina TV pale mbele.
It has a screen.
Sasa tunaangalia kwaya, tunaangalia wahubiri wakihubiri.
Now we are watching a choir. We are watching the preachers preach.
Basi mhubiri mmoja akahubiri pale ndani ya gari.
Now one preacher preached in the inside the vehicle.
Nakumbuka tuko katika safari, yule mhubiri alinena neno, nilijikuta pale ndani ninasema kumbe hili linawezekana, hili linawezekana.
I remember we were in a bus. And that preacher said something. I found myself, so this one is possible. This one is possible.
Ile furaha ilipoingia kupokea hilo neno, nilijikuta ndani ya gari nimepata uzima.
The joy that entered me to receive the word. I found myself inside the car, I found the healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe ndani ya show hii ya Nairobi unaweza toka hapa na uzima wako, unaweza toka hapa na baraka zako, unaweza toka hapa na mema yako, maana Mungu hana upendeleo.
And inside this trade fair, you can leave this place with your life. You can leave this place with your blessings. You can leave this place with your good. Because God has no favoritism.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alisema wokovu ni sasa, wokovu ni sasa.
And as he said, salvation is now. Salvation is now.
Usitarajie kesho, usitarajie jioni, usitarajie mchana.
You should not wait for tomorrow. Don't even expect in the evening. Don't even wait for the afternoon.
Wokovu ni saa hii.
Salvation is now.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka nikupe neno ambalo asubuhi limehubiriwa hapa.
I want to give you a word that there was preached in the morning.
Yule msomaji wa Biblia, tusomee Mithali
The reader of the Bible, read for us Proverbs 13, 12.
13:12. Yule msomaji wa Biblia Kiswahili hayuko.
You have a reader for Kiswahili?
Methali.
Proverbs.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanadamu,
Human beings, hope deferred makes heart sick, but a long fulfilled is a tree of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Mwanadamu ana mambo mengi anatarajia.
Human being has so many things that he's expecting.
Ana mambo mengi anatarajia kabisa.
Everything that he's expecting.
Maana anapofanya kazi anatarajia mshahara.
Human being makes job. He expecting remuneration.
Anapooa mke anatarajia uzazi.
Whenever he marries, he expects to have children.
Anapolima shamba anatarajia kuvuna.
Whenever he cultivates, he expects to reap.
Lakini kikikosekana,
But whenever it is deferred,
moyo huugua.
the heart feel the pain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanatarajia, ndugu zangu, hata umezaa watoto unawatarajia makubwa.
There are people who are expecting because they haven't given birth to children. They are expecting big things.
Umezaa watoto wako wa kike na wa kiume, unatarajia makubwa kabisa, lakini wakija wakiwa nje ya matarajio yako, hapo ndio moyo wa mwanadamu hukata tamaa.
You beget your children. For daughters and sons, you are expecting big things. But whenever they're outside, out of your expectations, your heart will dismay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi asubuhi ya leo sijui umekata tamaa wapi.
And I'm telling you this morning, I don't know why you'll be dismayed.
Hata mwanafunzi anaenda shule anatarajia kupita mtihani.
Even whenever a student goes to school, he's expecting to pass the exams.
Kila mwanadamu dunia hii ana kitu anatarajia.
Every human being in this world, there is something that is expecting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe unatarajia nini?
What are you expecting?
Unatarajia Mungu akufanyie nini?
What are you expecting God to do for you?
Unatarajia Mungu akufanyie nini?
What are you expecting God to do for you?
Maana kila mwanadamu ana kitu anatarajia.
Because every human being, there is something that is expecting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Biblia inasema unapokikosa kile kitu, moyo wako huwa unaugua.
But the Bible says, whenever you miss that something, your heart is feeling the pain.
Moyo wako huwa unaugua.
Your heart feels the pain.
Ndio wengi wameugua kiasi cha kupata magonjwa.
That's why many are in pain. To the point of being sick.
Wengi wameugua kiasi cha kupata haki zao.
Many are in pain. To the point of not getting their rights.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana alichokitarajia hakukipata.
Because whatever he was expecting, he didn't get it.
Ndio tuko hapa asubuhi ya leo.
That's why we are here this morning.
Je, wewe unatarajia nini?
What are you expecting?
Kile ulichokitarajia umekipata?
What you are expecting? Did you get it?
Kile ulichokitarajia unakiona?
Whatever do you expect, you are seeing it.
Ndio unaona maisha yako ni ya huzuni huzuni.
That you see your life, it is full of sorrow.
Unatembea huna amani, unatembea huna furaha, unatembea hushangilii.
You are walking without peace. You are walking without joy. You are walking without humiliation.
Maana kile ulichokitarajia hakijafika na kimekuwa ni basi.
Because whatever you expected, it has not yet arrived. But it has been done.
Mimi ninakwambia asubuhi ya leo, usikate tamaa, usikate tamaa.
But I'm telling you this morning, do not be dismayed. Do not be despair.
Yesu mwana wa Mungu yuko.
Lord Jesus, the Lord, the Son of God is there.
Yesu mwana wa Mungu yuko. Ukikubali asubuhi ya leo, utarejeshewa kile ulichokuwa unatarajia.
If you accept this morning, it will be restored back to you whatever you're expecting.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wengi wanatarajia, ndugu zangu.
So many things are expecting.
Mtu akiingia shule anatarajia kupita mtihani.
Whenever you go to school, she's expecting to pass the exam.
Mwalimu akisomea TTC anatarajia kufundisha alipwe mshahara.
Whenever a teacher goes to TTC, he's expecting to teach and get a salary.
Anapokosa mshahara, huwa ile mipango yake imekufa.
Whenever he misses the salary, it comes that his plans are dead.
Ndio unaona watu wanasikitika, watu hawana amani.
That's why people are in sorrow. People have no joy.
Mwingine alipata pesa akatarajia kujenga, shida zikainuka, matatizo yakainuka, hata hiyo pesa ikaisha, tarajio lake likaisha, akawa hana tena pesa.
Some got salaries he expected to build. But now problems came up. Anguish came up. Even the money got finished up. His expectation got promised. Even he didn't have any money again.
Ndio leo amekata tamaa, msingi aliyoweka haujaendelea, nyumba aliyoianza haijaendelea, biashara aliyoifanya haijaendelea.
That's why today is in his prayer. The foundation he put is not going to. The house he started building is not continuing. The business that he's doing is not prospering.
Amekata tamaa, maana alichokitarajia hakukipata.
He's in despair. Because whatever he was expecting, he didn't get it.
Haleluya!
Hallelujah.
Nina jibu lako mchana wa leo, nina jibu lako asubuhi ya leo.
I have your answer this morning. I have your answer this morning.
Usikate tamaa mahali ulipo.
Do not be despair wherever you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu ni yule jana
Because Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
na leo na hata milele. Je, ndugu yangu ulitarajia nini?
My brother, what did you expect?
Je, dada yangu Ulitarajia nini?
My sister, what did you expect?
Je, kijana ulitarajia nini?
Young man, what did you expect?
Je, msichana ulitarajia nini?
Young sister, what did you expect?
Mbona umekata tamaa?
Because you are in despair.
Mbona umekata tamaa?
Because you are in despair.
Moyo wako umekata tamaa.
Your heart is in despair.
Moyo wako umekata tamaa.
Your heart is in despair.
Maana ulichokitarajia hujakipata.
Because whatever you expected, you haven't gotten it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukaamini mchana wa leo.
You can believe today afternoon.
Unaweza ukachukua imani mchana wa leo kwamba Mungu anaenda kukupatia kile ulichotarajia.
You can take the faith today that God is going to give you whatever you're expecting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Je, unaamini unaweza kukipokea kile ulichotarajia?
Do you believe you can get it? Whatever you're expecting?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi ndugu zangu, nilipozaliwa kwa baba na mama, tulizaliwa watoto wa kiume watupu.
My brothers, when I was born, my father and mother, we were brought up as only sons.
Hatukuzaliwa na msichana sisi.
We didn't have a daughter.
Na mimi nikawa mtoto wa pili.
And I was the second born.
Na pale nyumbani baba alikuwa hakai nyumbani sana.
And where at our home, our father could not stay at home.
Baba alikuwa mara kwa mara ako nje.
Every time, every now and then our father was outside.
Sasa tumeachiwa mama pale nyumbani.
So we were only left with our mother at home.
Na yule mama pale nyumbani anafanya kazi zote,
That's why our mother at home, she was doing everything to feed us, to drink, to wear us, our school fees, be stationaries.
kulisha watoto, kuvisha watoto, karo za shule, vitabu na kalamu. Mama aligharamika sana.
Our mother bared the cost.
Sasa tulikuwa tunatarajia kwa sababu tuna baba na mama, huyo baba atatuangalia kama watoto wake, lakini baba hakufanya hivyo.
We were expecting, because we have both parents, our father will look at us like his own children. But our father did not attend to us.
Ndio moyo wangu kaingia uchungu.
That's why my heart entered me bit heated.
Kile nilichokitarajia kwamba baba anaweza kanivisha kama mwanawe na ni haki yake, lakini tarajio langu halikufaulu.
Whatever I expected, that our father will give us clothes like his sons. It was our right. That was my expecting. It did not come to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio shida zikaniandama, matatizo yakananiandama.
That's why the problems pursue me. But persecution pursue me.
Sasa nikaja nikawa mkubwa, hata nikaoa, lakini yule wa kunipa mema nilimchukia, ambaye ni baba yangu.
When I grew up, even I married. But the one to give me good, I hated him, who is my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kila jambo ninalolifanya natarajia kufaulu, lakini sipate kufaulu.
Now everything that I was doing, I was expecting to prosper, but I was not seeing the prosperity.
Naona kufilisika, naona kurudi nyuma.
I was seeing insufficient. I was seeing like backsliding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio mtumishi wa Mungu tuliye naye akafundisha neno heshima.
That's why the servant God, the one we have, he taught us this word, honor.
Anasema mwanadamu alipewa msingi mzuri sana kutoka kwa Mungu, lakini aliharibu msingi wake, ndio leo hana mema.
And he said, human being, he was given a good foundation from God. But he destroyed his foundation. That's why today he has no good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mwanadamu aliharibu ule msingi wa kumpa mema.
Because the human being destroyed the foundation to give him good.
Mwanadamu aliharibu msingi wa kumpa baraka.
The human being, the foundation of giving him blessing.
Mwanadamu aliharibu msingi wa kufanikiwa.
The human being destroyed the foundation of prosperity.
Ndio leo watu wanasumbuka, kila unalolifanya unatarajia lizae matunda, lakini hakuna matunda yoyote, bali ni huzuni na masikitiko.
That's why today people are moving. Everything that they are doing, they are expected to bear fruits. But there are no fruits coming up. But it's only grief and sorrow.
Maana ulichokitarajia hakifanyiki kwa sababu ulivunja msingi.
Because whatever they expected, it is not coming to pass. Because they broke the foundation.
Ndio leo hakuna mema.
That's why today there's no good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, tuko pamoja ndugu zangu?
Are we together, my brothers?
Je, tuko pamoja ndugu zangu?
Are we together, my brothers?
Ulichokitarajia
Whatever you expected, whatever you expected, it was destroyed because you broke the foundation.
kiliharibiwa kwa sababu ulivunja msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wanadamu waliwekewa msingi.
The human being was laid a foundation.
Wanadamu waliwekewa msingi.
The human being was laid a foundation.
Ndio unaona sasa ukitaka kuinuka shida zinakukalia.
That's why you see, whenever you want to come up, problems beset on you.
Ukitaka kwenda mbele shida zinakuzuia.
Whenever you want to go forward, problems will hinder you.
Ukitaka kupanuka shida zinakuzuia, maana ulivunja msingi.
Whenever you want to prosper, the problems hinder you. Because you broke the foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kurudi kwa Mungu mchana wa leo.
You can go back to God this afternoon.
Unaweza ukarudi kwa Mungu mchana wa leo.
You can go back to God this morning.
Wewe uliyevunja msingi, wewe uliyeharibu msingi, msingi wako wa mema yako, pale Mungu alipozungumza katika Waefeso 6:1, Mungu aliweka msingi kwa wanadamu wote.
Whoever broke the foundation, whoever you destroyed the foundation, your foundation and your good, where God spoke in the Ephesians 6 chapter 1, God put A foundation for every human being.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hapo.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you, that you may enjoy your long life on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ningetaka mwaka wengine hilo neno liandikwe hapa hapa, liandikwe hapa juu hapa.
Even I would wish every new year that thing to be written here. That to be written here.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
You children, obey your parents in Lord.
Huo ndio msingi wa mema.
This is the foundation of good.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio msingi wa mema.
Praise the Lord. That is the foundation of good.
Watu walivunja msingi, leo wanatarajia makubwa, leo wanatarajia makubwa, na hayo makubwa hayaji, hayo makubwa hayaji, maana walivunja msingi.
People broke the foundation. Today they are expecting great things. Today they expect great things. But that great things are not coming. They are not coming forth. Because they broke the foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Unafanya dhambi kama utasema haleluya.
You are committing sin if you're not saying hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaharibu msingi.
People destroy the foundation.
Biblia inazungumza vizuri kabisa.
The Bible is speaking very true.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
You children, obey your parents in Lord, because this is right.
maana hii ndiyo haki. Heshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and your mother.
Amri hii si ya mhubiri, amri hii si ya mwalimu, amri hii ni ya Mungu.
This is not the commandment of a preacher. This is not a commandment. This is a commandment of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kama ni ya Mungu, je, uliheshimu wazazi?
And if it is from God, are you honoring your parents?
Na kama ni ya Mungu, je, uliheshimu wazazi wako?
And if it's for God, did you honor your parents?
Uliharibu msingi wako hapo.
You destroyed your foundation.
Ndio leo unajenga msingi na wewe na haukamiliki.
That's why today you are trying to build a foundation, but it's not complete.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ule msingi wa wazazi uliuharibu.
Because the foundation of parents, you destroyed it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliharibu msingi wa wazazi.
You destroyed the foundation of parents.
Leo natarajia mema, leo natarajia mazuri, leo natarajia baraka.
You are expecting good. Today you're expecting good. Today you're expecting blessings.
Ziliharibiwa hizo baraka, lakini ukirudi kwa Mungu mchana wa leo, Mungu ni wa huruma, Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka, Mungu ana utawala.
Those who are destroyed. But when you go back to God, today, God is of mercy. He has ability. He has a dominion. He has power.
Mungu ni yule yule, anaweza kukuregeshea katika msingi wako.
God is the same. He's able and he can restore your foundation.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, mnataka mrudishwe katika msingi wenu?
Do you want to be restored back to your foundation this morning?
Mchana wa leo mrudishwe katika msingi, ili kile unachokijenga kiweze kwenda mbele.
To be restored back to the foundation? That whatever you're building, it can't go forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitakushuhudia mimi.
I'll testify to you.
Mimi nilipooa msichana wangu nilitarajia akija sasa tutapata watoto.
When I married my girl, I expected whenever she comes that we are going to get children.
Huo ndio ulikuwa ni tarajio langu.
That was my expectation.
Maana mtu anaoa, lakini tarajio lake ni awe na watoto.
Because someone marries, but the expectation to have children.
Sasa nimeoa vizuri kabisa, lakini nikakuta lile nalolitarajia halikuja.
But I've married very well. But I found whatever I was expecting, it was not coming forth.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ndio moyo wangu kahuzunika, maana hakuna kitu kibaya kama uoe mwanamke alafu usipate watoto.
That's why my heart was grieved. Because there's nothing bad that you marry a woman and you don't get children.
Utafedheheshwa, watu watakudharau, watu watakufedhehesha, utaonekana wewe si mwanaume, wanakudharau kabisa.
People will despise you. People will rebuke you. You'll be seen as no man. They'll despise you.
Hata wengine wanazungumza naye wanamwambia, wewe nikakupata mimi wewe na kuzalisha pacha pacha.
Because people are talking to her and telling her, if I get you, I can sire you triplets.
Ule moyoni unasikia nini?
Inside your heart, what are you feeling?
Unapoambiwa hayo unasikia nini?
How do you feel inside your heart?
Nilihuzunika, maana kile ninachokitarajia sikipati.
I was grieved. Because whatever I was expecting, I wasn't getting it.
Sasa moyo wangu kahuzunika, na si mimi peke yangu, kuna watu hata leo wanahuzunika, maana mioyo yao walichokitarajia hawakioni.
My heart was so in sorrow. It's not me alone. There are so many people today. They are still in sorrow. Because in their heart, whatever they are expecting, they are not seeing it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini nashukuru Mungu, wahubiri wako hapa, mtumishi wa Mungu kutoka Mariakani, kanisa la Miracle Revival Fellowship.
But I thank God. Well, the preachers are here. The servant of God from Mariakani. The Church of Miracle Revival.
Nikasikia Mahubiri kama leo, nikasikia mahubiri kama leo.
I heard such preaching. I heard such preaching.
Je, unatarajia nini ndugu?
What are you expecting, brother?
Je, unatarajia nini mzee?
What are you expecting, old man?
Nilijitokeza pale, nilijitokeza pale, nikaenda kwa mtu wa Mungu, nikamweleza, akanambia shikana na wahubiri hao uende ukaombewe.
I came up. I came up. And I went to the man of God. I informed him. He told me, abide with these preachers. Go and be prayed for.
Na nimekaa miaka 16 ninatarajia, ninatarajia.
And I said, 16 years, I was expecting. I was expecting.
Mwaka wa kwanza nilitarajia, mwaka wa pili nikatarajia, hata ikafika 10 natarajia, ikafika 15 na natarajia, mpaka kaingia 16 nikiwa natarajia.
The first year I was expecting. The second year I was expecting. Even the 10th year I was still expecting. The 15th year I was still expecting. Even the 16th year I was still expecting.
Lakini nilipopatana na watu wa Mungu, niliombewa ndugu zangu, niliombewa ndugu zangu.
But when I burned with the people of God, I was prayed for. They prayed for me.
Leo moyo wangu umetulia, maana nilichokitarajia nimekipata kwa jina la Bwana Yesu.
Now today my heart is calm. Because whatever I was expecting, I have got it in the name of Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kile nilichokitarajia, kile nilichokitarajia nilikipata kwa jina la Bwana Yesu.
Whatever I was expecting, whatever I was expecting, I got it in the name of Lord Jesus.
Na wewe uko hapa show, una kitu unatarajia.
Now you are in this show. There is something that you're expecting.
Unatarajia kupita masomo yako, unatarajia kuwa mwalimu, unatarajia kuwa daktari, unatarajia kuwa headmaster, unatarajia kuwa ofisa, unatarajia kuwa president.
You are expecting to pass your exams. You are expecting to be a teacher. You are expecting to be a doctor. You are expecting to be a head teacher. You are expected to be an officer. You are expected to be a president.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili
But for you to get it, for you to get, it depends.
upate, inategemea msingi wako ni msingi gani?
Which type of foundation do you have?
Msingi wako ni msingi gani?
Which type of foundation do you have?
Je, ulijenga msingi vizuri?
Did you build your foundation well?
Uliheshimu wazazi vizuri?
Did you honor your parents?
Unatarajia hata leo.
You are expecting even today.
Kuna watu hata saa hii wanatarajia kwenda kufanyiwa operation, lakini pesa hakuna.
There are people even now, they are expecting to be an operation. But there's no money.
Mimi ninakwambia asubuhi ya leo Yesu yuko hapa.
But I'm telling you, today morning, Jesus is here.
Usiende kwa operation.
You should not go for operation.
Dr. Jesus ni operator mtosha.
Jesus is a very good operator.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ushangilie, hata usishangilie, lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu ni daktari mkubwa.
Even if you cheer, even if you don't cheer, but Jesus, but Jesus, but Jesus is a good surgeonist.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilienda hospitali na mke wangu, nimempeleka aangaliwe hazai kwa nini, na nilikuwa na mke shujaa.
I went to the hospital with my wife. I took her to examine what was the problem. And I had a very courageous wife.
Alipopelekwa pale hospitali pale, madaktari wakasema sasa ni mpaka tumwangalie tumbo lake, tupime ni nini shida iko ndani.
When she was taken to the hospital, the doctor said, we have to examine her, her womb, to see what is inside.
Aya, alipopelekwa kule ndani akaambiwa sasa mama, toa hizi nguo zako ili tukuangalie.
When she was taken into the, she was told, remove all your clothes for us to examine you.
Unajua alisema nini?
You know what she said?
Mimi nikutolee nguo wewe uniangalie vile nilivyozaliwa.
Should I undress to you to see me the way I'm naked?
Kama kazi yenu ni hiyo, shauri yenu.
If this is your work, up to you.
Akaachana na madaktari akarudi nyumbani.
She left your doctors and returned back home.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe katika moyo wake anamtarajia Yesu ndiye mwenye baraka zake.
Inside her heart, she was expecting Lord Jesus who had her blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatoka akaenda.
She left and went home.
Sasa mamake na babake walikuwa bado wako hai.
Now her father and mother were still alive.
Wakamuuliza, je, umefanyiwa?
They asked her, have you been examined?
Wakamwambia, sikiza niwaambie, msinilete mahali ambapo nitatolewa nguo.
She told her, listen, I tell you. They reached a place that I need to be undressed.
Sasa na umeenda kwa daktari wa mama, daktari anataka kutoe nguo, sasa aangalie tumbo lako.
You've gone to a doctor, mama. The doctor wants to undress you to examine your womb.
Akasema kama sitazaa huyo bwanangu na niache.
And she said, if I won't conceive with my husband, I better leave.
Ujasiri ulio kamili kwa mtu anayetarajia.
The true courageous. Someone who is expecting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe unatarajia kitu leo, hata wewe unatarajia kitu leo, Mungu anaenda kukupa hicho kitu ikiwa utaamini, ikiwa utasadiki, ikiwa utakubali Yesu mwana wa Mungu, kile unakitarajia utapewa mchana wa leo.
Even you are expecting something. Even you are expecting something. God is going to give you that thing. If you are going to believe, if you are going to be certain, if you are going to accept Lord Jesus, the things that you're expecting, you are going to be given today.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kama unatarajia cheo, unatarajia madaraka gani?
Even if you're expecting a rank, you're expecting which type of responsibility?
Unatarajia kitu gani?
Which type are you expecting?
Ndani ya moyo wako unatarajia nini?
Inside your heart, what are you expecting?
Ndani ya maisha yako unatarajia nini?
Inside your life, what are you expecting?
Mimi nilitarajia uzazi, lakini sikupata.
Me, I expected to have children, but I didn't get it.
Kuna mwingine anatarajia kupata shamba, amejaribu hajapata shamba.
Maybe someone is expecting to get land. He has tried, but he has not yet get it.
Kuna mwingine alisoma, anatarajia kuandikwa kazi, lakini hajapata kazi.
There is one who said he expected to get an employment, but he hasn't gotten an employment.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana ulikuwa chombo kilichoharibika,
Because you are a spoiled vessel.
ulikuwa chombo kilichoharibika.
You are a spoiled vessel.
Lakini ukikubali leo, ukisadiki leo, ukiamini leo, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
But if you expect today, to be certain today, if you believe today, God is going to change your life.
Naomba tusomee pale pale pa Mithali pale, Mithali pale 13:2.
I beseech you to read there, where Proverbs 13:12.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kile nilichokitarajia nilipokipata,
Now, whatever I expected, when I got it, there is a girl here.
kuna msichana hapo, hata sitamtaja.
Even I won't mention it.
Yeye aliposikia mke wangu amejifungua mtoto wa kike,
When she heard that my wife has born a child,
alikuwa mtu wa kwanza kuleta baby shower, kuleta kikoi cha kubebea mtoto, kuleta sabuni na poda zote.
she was the first one to take a baby show, to bring a kaka to and the poor baby powder, because whatever is being expected has come.
Maana sasa kilichotarajiwa kimekuja. Mungu anasema hapo ndio kwenye mti wa uzima.
Because that is the root cause of life.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana kimekuja sasa.
Because it has come.
Je, dada yangu, je, ndugu yangu, ni kitu gani unatarajia?
Now my sister, now my brother, what are you expecting?
Maana sasa moyo wako na huzuni, umekata tamaa, umekata tamaa.
Because your heart is grieved. You are dismayed. You have been dismayed.
Maana unachokitarajia hujakipata.
Because whatever you're expecting, you haven't gotten it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Yesu anasema njooni kwangu enyi msumbukao na kulemewa na mizigo.
Jesus is saying, come to me, those who are heavily burdened and be burdened with the luggages.
Una kitu ulitarajia, Mungu anataka akupe mchana wa leo.
There is something that you're expecting. God wants to give you today.
Mungu anataka kurudishia mchana wa leo.
God wants to restore it to you.
Mungu anataka akupe mchana wa leo.
God wants to give you today.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tusome Ufunuo 3:20.
I beseech you to read the book of Revelation 20.
Kama uko tayari, una kitu natarajia, njoo.
If you are ready, something that you're expecting, come.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Mahali popote unasikia sauti hii, una kitu natarajia, toka mahali ulipo, nije nikuombee.
Wherever you are listening to this voice, there is something that you're expecting. Get out from where you are. I pray for you.
Je, unatarajia uzazi?
Now you're expecting for a rank.
Je, unatarajia madaraka? Je, unatarajia kujenga nyumba?
You're expecting to build a house.
Je, unatarajia kununua gari?
You're expecting to buy a car.
Wengi wana matarajio yao, lakini yamefilisika, hayafanyi kazi, maana walivunja misingi yao.
So many people have expectations, but they are not coming to pass because they broke the foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, nilikaa nikakaa, hata huyo mama mwenyewe akasema, si uniache, maana mimi sina watoto.
My brothers, I stayed. Even the wife said, why don't you leave me? Because I don't have children.
Nikamwambia siku moja, simama hapa mbele hapa.
I told her, stand before me.
Nikamwambia mimi si unaniona?
You see me? Look at me.
Akasema eh.
Yes, she said yes.
Nikamwambia sasa mimi ni mtoto wako wa kwanza,
I told her now, I'm your firstborn.
unajua hivi eh?
Do you know that? She said yes.
Nikamwambia sasa kuanzia leo
Now from today,
useme hapo moyoni, mimi ni mtoto wako wa kwanza, alafu wewe nawe mtoto wangu wa kwanza.
you should say it in your heart that I'm your firstborn. And you are my first daughter.
Sasa tumekuwa wangapi?
Now how many are we?
Si tumekuwa wanne?
We are now four of us.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Basi ile imani ikafanya kazi, ile imani ikafanya kazi.
Now that faith worked. That faith did something.
Leo sisi si wawili, tumezidi wawili.
Today we are not two. We are more than two.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Je, ulitarajia nini?
Hallelujah. What did you expect?
Je, ulitarajia nini?
What did you expect?
Ulipofanya kazi, ulikuwa na mipango yako unayotarajia.
Whenever you are working, you had some plans that you are expecting.
Hata mwingine uchukua loni akitarajia kufanya makubwa,
Even some take a loan, planning To do something big.
Lakini anapokosea Mungu, matarajio yake huwa yameisha.
But whenever he just missteps from God, his expectations are just gone.
Yesu anasema njoo mchana wa leo.
Jesus said, come today.
Yesu anakuita mchana wa leo.
Jesus is calling you this afternoon.
Yesu anakuita mchana wa leo.
Jesus is calling you this afternoon.
Ulitarajia uponyaji hakuna.
You expected a healing that is not there.
Hata umekata tamaa.
You are now in despair.
Ulitarajia uzazi hakuna.
You expected children that are not there.
Hata umekata tamaa.
You are now in despair.
Ulitarajia biashara hakuna.
You expected a business and it's not there.
Hata umekata tamaa.
And you are now in despair.
Ulitarajia madaraka hakuna.
You expected the rank and it's not there.
Hata umekata tamaa.
Now you are in despair.
Ulitarajia utapewa loni ukanyimwa.
You expected to get a loan, but in despair.
Hata umekata tamaa.
Now you are in despair.
Ulitarajia kujenga nyumba imefilisika.
You expected to build a house, but now it has collapsed.
Hata umekata tamaa.
You are now in despair.
Yesu anakuita.
Jesus is calling you.
Yesu anakuita katika mji huu wa Nairobi hii, katika mji huu, maonyesho haya, Yesu anakuita moyoni mwako.
Jesus is calling you. In this pavilion, in this Nairobi, in this trade fair, in this pavilion, Jesus is calling you inside your heart.
Ulitarajia kitu gani?
What did you expect?
Tusomee Ufunuo 3:20.
Read for us. The book of Revelation chapter 20 verse 3.
Naenda kumaliza.
I'm going to finish.
Naenda kumaliza. Ndugu yangu, ulitarajia nini?
My brother, what did you expect?
Some.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Now look.
Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Here I am. I stand at the door and I knock. If everyone hears my voice and open the door, I'll come in and eat with him and he with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo Yesu amesimama mlangoni kwako.
Today morning, Jesus is standing at your door.
Yesu amesimama mlangoni kwako.
Jesus is standing at your door.
Anabisha hapo mlangoni kwako.
And he's knocking at your door.
Je, utakuwa tayari kufungua mlango wako?
Are you ready to open your door?
Yesu aingie.
Jesus to enter?
Je, utakuwa tayari kufungua mlango wako?
Are you ready to open the door?
Yesu aingie.
Jesus to enter?
Anasema niko tayari kula na wewe, kunywa na wewe, unayetarajia upewe haki yako asubuhi ya leo.
And he's saying, I'm ready to eat with you, to dine with you. Whoever you're expecting to be given your good this morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama una nafasi ya kusongea, unaweza ukasongea hapa.
If you have a chance of moving, you can move closer.
Uchukua hatua, songea hapa.
You take the big step of coming.
Chukua hatua uje mbele hapa.
Step forward.
Wewe unayetarajia, wewe unayetarajia, haijalishi ni kitu gani unatarajia.
Whoever is expecting, whoever is expecting, it doesn't matter whatever you're expecting.
Pengine unatarajia amani hupati, unatarajia uzima hupati, umeandamwa na pressure hata umekata tamaa, umeandamwa na kaswende hata umekata tamaa, umeandamwa na utasa hata umekata tamaa.
Maybe you're expecting peace, but you're not. You're expecting life, but you're not getting it. You are being high blood pressure. You are in despair. There is a syphilis upon you, but you are in despair. You've been in this by barren, and you are now in despair.
Kama una neno unatarajia, Yesu anabisha ndani ya moyo wako.
There is something that you're expecting. Jesus is knocking in your heart.
Yesu anabisha mlangoni kwako.
Jesus is knocking on your door.
Yesu anabisha mlangoni kwako.
Jesus is knocking on your door.
Anasema yule atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango wake.
He's saying, whoever will listen my voice and open his door.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo.
Open your heart this morning.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo.
Open your heart this morning.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo.
Open your heart this morning.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo.
Open your heart this morning.
Yesu anataka aingie.
Jesus wants to enter.
Je, moyoni mwako ulitarajia nini?
In your heart, what did you expect?
Je, moyoni mwako umetarajia nini?
Inside your heart, what did you expect?
Kuna kitu ulitarajia ndani ya maisha yako.
There is something that you expected. Inside your life,
Ulitarajia utaishi na mumeo, hata watu waseme huyu ameolewa,
you expected to live with your husband. And they said that this one is married.
lakini saa hii ndoa imevunjika, umekata tamaa.
But now, your marriage is divorced. You are despair now.
Kila atakayekuoa anakuacha.
Whoever will marry you, he leaves you.
Umekuwa kama matatu.
You are like a matri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Umekuwa kama matatu, haina abiria wa kabila moja,
You are like a PSV. There is no someone of one tribe.
haina abiria wa kabila moja.
There is no a passenger of one tribe.
Hiyo matatu ikiwa siteji inaingia Mukama, Mduruma, Mgiriama, vyote.
When the PSV is on the stage, any tribe can enter, either Duruma, Akamba, Agiriama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndoa yako imekuwa ya shida, ndoa yako imekuwa ya matatizo.
Your marriage is in problem. Your problem is, your marriage is now in despair.
Unatarajia mumeo arudi, harudi.
You are expecting your husband to be back, but he's not.
Mwingine alidanganywa kule Mombasa
Someone deceived in Mombasa.
akafunga harusi vizuri, wakaenda kwa honeymoon huko Mombasa, huko bichi, wakala vizuri, wakalala vizuri, hata waliziacha baraka zinaendelea, wao wakaenda kwa honeymoon.
She was solemnized very well. They went to the beach on a honeymoon and they ate well. They slept well. Even they left the blessing there and they went to the honeymoon.
Hata huyo dada akajua hapa nimefika hapa,
Even when the woman knew very well when they were in the honeymoon.
hata nimepelekwa honeymoon na mama yangu hakufika honeymoon, hata baba yangu hajui honeymoon nini, lakini mimi nimepelekwa.
And my mother didn't go to honeymoon. Even my father didn't go to honeymoon. But me, I took her.
Nimefika ndugu zangu.
I knew that I have arrived.
Akatarajia maisha mazuri sana.
I expected very good life.
Baada ya miezi miwili, ndugu akachukua visa,
But after 2 months, the man took the visa, the husband took the visa.
anamwambia mkewe, sasa ninatafuta pesa zaidi ili tuje tufurahi na wewe.
And she told her wife, I'm going out to look for more money. For us now to be happy.
Mama anatarajia sasa mumewe ameenda ng'ambo, atarudi na pesa zote.
The wife was expecting that their husband, whenever go abroad, will come with a lot of money.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Kilichokuja ni umasikini, kilichokuja ni kilio, kilichokuja ni shida.
Wherever came back was poverty. Wherever came back was sorrow. Wherever came back was problems.
Maana baada
Because on top of that, after that, the man spent 1 year.
ya hayo, jamaa alikaa mwaka, alikaa mwaka.
He stayed a whole year.
Alipokuja mwaka wa tatu, ameoa mzungu, hata na vitoto viwili amevishikilia.
When he came the third year, he had married a European. He had like 2 children. He has,
Alichokitarajia bibi harusi hakikufanyika.
whatever the bridegroom was expecting did come to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, uko katika maonyesho haya?
Now you are in this trade fair.
Wewe moyo wako unatarajia nini?
Inside your heart, what are you expecting?
Moyo wako unatarajia nini?
What are you expecting inside your heart?
Unatarajia nini?
Inside your heart, what are you expecting?
Yesu anasema nabisha.
Jesus is saying, I'm knocking.
Yesu anasema nabisha.
I'm knocking.
Mtu akifungua mlango wake, nitaingia ndani, nitakula na yeye, nitakunywa na yeye.
Whoever will open his door, I will enter. I will eat with him. I will dine with him.
Huu ni wakati, ndugu zangu.
This is the time Jesus wants us to do.
Mungu anataka ale na wewe. Mungu anataka anywe na wewe.
God is speaking to you.
Fungua mlango wako, Yesu aingie.
You open your door. Jesus to enter.
Unachokitarajia utakiona katika maonyesho haya.
What are you expecting? Whatever you have been expecting, you sit inside this pavilion.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us there again.
Ulitarajia nini?
What did you expect?
Some
Read for us.
Ufunuo.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Here I am. I stand at the door and knock. Here I am. I stand at the door and I knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him, and he with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu anasema nabisha asubuhi ya leo.
Jesus said, I'm knocking this morning.
Moyo wako unatarajia nini?
In your heart, what are you expecting?
Hata pale mahali umekaa, je, moyo wako unatarajia nini?
Even wherever you are, inside your heart, what are you expecting?
Ulitarajia maisha mazuri, lakini hujayapata.
You're expecting good life, but you haven't gotten it.
Ulitarajia maisha mazuri, lakini hujayapata.
You expected good life, but you haven't gotten it.
Ndio unaona umekata tamaa.
That's why you see her in despair.
Usikate tamaa.
Do not be despair.
Yesu anasema fungua mlango wako.
Jesus said, open your heart.
Fungua mlango wako.
Open your door.
Anataka kuingia ndani ya moyo wako.
He wants to enter inside your heart.
Anataka kuingia ndani ya roho yako, akupe yale uliyokuwa unayatarajia.
He wants to enter inside your heart to give you whatever you've been expecting.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wanadamu hulima, ndugu zangu, wanalima kabisa, wanatarajia mvua itanyesha wapate chakula.
The human being cultivates. They cultivate. They're expecting that the rain is going to fall to get food.
Chakula hakipatikani.
But there is no food.
Sasa ni huzuni, sasa ni masikitiko.
Now it is sorrow. Now there is anguish.
Watoto wako shule, karo hakuna, chakula hakuna.
The children in school. There is no school fees. There is no food.
Ulichokitarajia kina Bwana Yesu asubuhi ya leo.
Whatever you're expecting, it is with the Lord Jesus this morning.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila nakitarajia kina Yesu mwana wa Mungu, ikiwa atakubali moyoni mwako, ataingia asubuhi ya leo, ataingia asubuhi ya leo, na atakula na wewe, na atakunywa na wewe, utapewa haja za moyo wako.
Whatever you're expecting, it is with the Lord Jesus, Son of God. If you accept inside your heart, He will enter this morning. He will enter this morning and he will eat with you and he will dine with you. You will be given your heart desires.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini ukate tamaa?
Hallelujah. Why are you lose hope?
Kwa nini ukate tamaa?
Why should you lose hope?
Na Mungu aligharamika akamtuma mwanawe kwa yule anayetarajia.
And God bear the cost and sent his son. Whoever is expecting, that's what I'm expecting.
Ndio mimi nilitarajia, sikupata watoto, nilifedheheshwa, watu wakanidharau, lakini leo hakuna naye nidharau, maana ni babake watoto hata mimi.
I didn't get children. I was despised. People despised me. But today no one is despises me. Because I'm a father to children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza wakati mke wangu alijifungua vizuri,
There's a time I got a child.
nilikuwa nafikiria mama akijifungua naingia tayari apate mwingine, kumbe sivyo.
I thought that whenever she gets a child, you just go and get it.
Ningekuwa nimevipanga hata show haingetosha hii.
I was prepared myself.
Hii show ingekuwa yangu, maana watoto wote ningekuwa wangu.
Even this show was not even, because all the children could be mine.
Amen.
Amen.
Nikaambiwa sivyo, piga breki kwanza, ngoja wakati mwingine.
Now I was told, no, that is not the way. Wait for another time.
Ndio nikapata kapili, nikapata watatu.
And I get another child. I got another child, the third one.
Sasa ni baba watoto watatu kwa jina la Bwana Yesu.
And now father of three. In the name of Lord Jesus.
Na wanakula, wanavaa, wanasoma kama wewe.
They are eating and where? They are getting education like you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, umefungua moyo wako Yesu aingie?
Have you opened your heart for Jesus to come back?
Je, umefungua moyo wako Yesu aingie?
Have you opened your heart, Jesus, to enter?
Nyosha mkono kama umefungua moyo wako.
And you'll be healed if you have opened your heart.
Mahali popote ulipo, Yesu anataka kuingia.
Wherever you are, Jesus wants to enter.
Hata kama wewe ni mtoto wa shule, hata kama wewe ni mwalimu, hata kama wewe una madaraka gani na una kitu unatarajia, Yesu anataka aingie mchana wa leo katika maisha yako, ayabadilishe.
And if you are a student, if you are a teacher, even how many ranks you have, and there is something that you're expecting, Jesus wants to enter this morning inside your life. He wants to change it.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuinamishe vichwa vyetu mahali popote ulipo na ufuate ombi hili.
Let's bow down wherever we are and follow me.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako asubuhi ya leo.
Lord Jesus, I come before you this morning.
Tazama mwana wa Mungu, nimetarajia mema muda mrefu, lakini sikuyapata.
Now look, the Son of God. I was expecting so long, but I didn't get.
Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe Bwana, maana ni dhambi zangu, maana ni maovu yangu ambayo yananifanya hata sina kufanikiwa.
Lord Jesus, forgive me. Forgive me, Lord, because it is my sin. Because it's my transgression. What I did that are making me not to prosper.
Natarajia vitu nisivyovidhania,
I'm expecting things that I don't expect.
vitu ambavyo navitarajia.
Whatever I'm expecting, Lord, forgive me.
Bwana Yesu nisamehe, na asubuhi ya leo futa jina langu katika kitabu cha wenye dhambi na uliandike upya katika kitabu cha uzima wa milele.
This morning, rub my name in the book of those who are sinners and write me in my name in the everlasting book.
Nimefungua moyo wangu Bwana, nimefungua moyo wangu.
I have opened my heart, Lord. I have opened my heart, Lord.
Ingia maishani mwangu, ingia maishani mwangu, unibadilishe Bwana, maana nimetarajia lakini sioni.
Enter inside my heart. Enter inside my life. And change me, Lord. Because I've been expecting, but I don't see it.
Bwana, ingia maishani mwangu.
God, enter inside my life.
Asante Bwana kwa kunikubali, kwa kunipokea.
Thank you, Lord, for accepting me. For accepting me.
Naamini umetenda na umetimiza.
I believe you've done it and you fulfilled it.
Ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
It is by the name of the Lord who is our Savior.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap unto Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hapo ulipo moyoni mwako unatarajia nini?
Wherever you are, inside your heart, what are you expecting?
Kile unachotarajia kiweke katika mikono yako, kiweke katika mikono yako.
Whatever you're expecting, put your hands, carry it in your hands.
Namaanisha weka mikono pamoja.
I'm saying put your hands together.
Unatarajia gari, lishike useme hili ndio natarajia.
Whatever you're expecting, hold it together that this is a car I'm expecting.
Unatarajia nyumba, shika useme nyumba hii ndio natarajia.
You're expecting a house, hold it and say this is a house I'm expecting.
Unatarajia kazi, shika useme kazi hii ndio natarajia.
You're expecting a job, hold it and accept this is what I'm expecting.
Chochote unachotarajia, hata kama ni watoto, shika tumbo lako useme natarajia watoto.
Whatever you're expecting, it builds children, hold your stomach and say this is what I'm expecting.
Mumeo ameenda, huna mume tena.
Your husband has gone. You have no husband now.
Weka mikono pamoja, umwambie Mungu, natarajia mume wangu arudi.
Put your hands together and say that God, I'm expecting my husband to be back.
Umekaa muda mrefu huolewi.
It is so long that you have not been married.
Kuwa na imani, useme natarajia ndugu mwaka huu, natarajia ndugu mwaka huu.
Have faith and say, I'm expecting a husband this year. I'm expecting a husband this year.
Tuinamishe vichwa vyetu hivyo hivyo, nami nitakuombea.
Bow down and I'll pray for you.
Baba, katika jina la mwanao mtakatifu Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo Bwana. Angalia, umeona watu wako wamekata tamaa, maana wana mambo waliotarajia lakini hawajaona muda mrefu Bwana, ndio maana wamekata tamaa, wanahuzunika mioyoni, maana walichokitarajia hakionekane. Mwokozi Baba, tazama Umewapa tumaini kupitia neno lako Bwana, nami na hakika hivi sasa Bwana wamefungua mioyo yao. Mungu Baba watimizie, Mungu Baba watimizie, Mungu Baba watimizie wanayoyatarajia Bwana. Yule dada mtimizie, yule mama mtimizie, yule kijana mtimizie, yule mzee mtimizie. Timizia watu wako Bwana, timizia watu wako Baba, haja za mioyo yao wanayotaka Baba, walioyangojea kwa muda mrefu. Kuna nyumba zimesimama, misingi haiendelei, wamehuzunika, pesa zimeisha, hakuna loni tena, ni madeni yamejaa. Maana walitarajia watajenga wawe kama wengine, walitarajia watapata mashamba, walitarajia watapata watoto, walitarajia watasomesha watoto, walitarajia watapata madaraka, lakini wamekosa. Mwana wa Mungu uliye hai Bwana, ulisema umesimama mlangoni, mioyo yao Baba iko wazi sasa. Ingia maishani mwao, ingia maishani mwao, uwape haja za mioyo yao Baba. Asante Mwana wa Mungu kumpa kila mmoja haja za mioyo yake. Alivyoweka mikono ni ishara ya kwamba amepata na hili neno, nami naamini kila weka mikono umemtimizia haja yake anayotarajia. Asante kuwapa watu wako, asante kuwapa watu wako, naamini umetenda Bwana. Naja kinyume cha shetani mwovu muharibifu aliyewanyang'anya matarajio yao, ninawaamuru sasa mashetani wa kila aina, wa kufunga uzazi, wa kufunga biashara, wa kufunga mema, wa kufunga madaraka, wa kuzuia misingi isiendelee, wa kuzuia mapato ya wanadamu, ninakuja kinyume chenu katika jina Bwana Yesu, katika jina Bwana Yesu. Muhame na mtoke, hamna uwezo, hamna mamlaka, toka kwa jina Bwana Yesu, toka na muende. Pepo za masikini, shida ya kila aina, zuia matumbo, tokeni katika jina Bwana Yesu. Mwokozi, asante kuwapa watu wako Bwana yale wanayotarajia, nami nimewafungua, nami nimewapa. Asante kutenda, asante kutimiza, nami nimetimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Asante.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kama umesikia sauti hii, unataka upate mema yako zaidi, wahubiri wako hapa, usiondoke hapa na kitu unatarajia.
And you've heard this voice, and you want to get your good more, preachers are here. Don't get out of this place, but you're expecting something.
Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu amwanzishe awabariki sana ndugu zangu.
Praise the Lord. The God of the Father bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nguvu.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Waefeso 6:1-3.
Mmesikia vile amesoma, tuwaheshimu baba na mama pale nyumbani. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. It is the first commandment with a promise. It is the first commandment with a promise. We have to obey and respect our parents at home. We have to obey our parents at home. We obey and respect our parents. That is a commandment from God with a promise. If you want to prosper in your education, if you want to pass your exams, you have to obey. You must. Because it is a commandment from God, we must obey and respect our parents at home. And if we reach at home, at school, we have got the school rules and regulations. We have to abide by those school rules and regulations, respect our teachers, respect those rules, respect our headmasters, so that we can prosper in our education. Ni nani anataka kufail? Nani anataka kufail mitihani? All of us want to pass our exams, isn't it? So if we go back home, mitihani ya mama ni rahisi. Go and wash the utensils. Kuna mtu hawezi kuosha utensils hapa? Kuna mtu hawezi kufua hapa? Lakini ukikataa mama atafurahi. If you refuse, will your mother be happy? But if you do whatever she tells you or whatever he tells you, he will be happy. And God also will be happy. If you go at school and the teacher gives you homework and you don't do it, will the teachers be happy? They'll be angry with you, or they won't feel well with you. So if you want to prosper, you have to obey the parents at home, obey and respect the parents at home, and respect your teachers at school for you to Get good results. Have you understood? Can I pray for them? Okay, let us all stand up and I pray for you. Simame. To give God respect. Let's bow down our heads and say after me. Ee Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mchana mwema, kwa asubuhi njema. Asante Baba kwa safari za amani kutufikisha hapa show. Mungu Baba, ukatulinde. Futa majina yetu katika kitabu cha waovu na ukayaandike katika kitabu cha wenye haki, cha wenye kupata mema, cha wenye kupita mitihani. Ninakushukuru maana umetenda na umetimiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo nalitukuza jina lako kwa asubuhi njema Masia. Tazama Mungu mwenye uwezo mkuu Baba, walimu wa hizi shule naweka tu mikononi mwako Bwana. Wanafunzi hao wote pia nawakabidhi tu mikononi mwako Masia. Asante kuwajalia safari za amani hata kuweza kufika hapa show kwenda kujifunza yale yote watakayojifunza Bwana. Bwana Yesu mfalme mema, warudipo nyumbani kawajalie kule kutii na kuheshimu wazazi wao Bwana. Wanapokuwa shuleni kawape kule kuwaheshimu walimu wao Masia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wafanikishe katika masomo yao, kawaondolee uoga, panicking, ukawaondolee uoga, ujinga na upumbavu, na ukawaumbie akili zako zisizo na mpaka, ili wakaweze kufanikiwa katika masomo yao, wakaweze kufanikiwa katika mitihani yao wanaoiendea. Asante Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana kutenda na kutimiza, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
1500. Oh. Majarida 100.
Asanteni walimu.
Branches all over East Africa, East and Central Africa.
So vinavyofanya vitu kama hivi vinafanyika. Na ni kweli ukitapotazama katika kila hafla unapata kila mmoja ana shughuli zake na kunadi kila neno linaloendelea na kila jambo linalofanyika. Lakini kiini cha sisi hapa hivi imebidi ni kuangalia, je, inakuwaje hawa wanakuja kunadi neno la Mungu katika maonyesho haya? Na vile unavyoona wengine hapa wanapoendelea, wengine wanapozunguka, unashangaa. Hebu kwanza tuweze kutambua, ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gabriel Mangale.
Naona kuna vitu umeshikilia mkononi.
Huu ni huduma yenye mtumishi wa Mungu anafundisha. Sasa yalinakiliwa baadhi ya maongozi yaliyo mahali hapa ni maongozi ya mtumishi wa Mungu kutoka Mariakani, na yalinakiliwa katika vibandiko hivi, jarida hizi. Mafundisho ya Mungu yako mahali hapa.
Kwa hivyo unaviuza ama unapeana tu?
Tunapeana ili mwanadamu akapate kusoma, asaidike kimaisha ya kiroho na hata ya kimwili pia.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana. Acha tuendelee tena kuangalia shughuli. Naona wanafunzi na ndio hao wanakuja wanapita. Naona na hapo tunapoangalia pale hivi pia kuna maneno yanaendelea mazuri, na hata hivi tunashangaa hivi shughuli zinazoendelea upande ule. Sijui ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Isidori Mwakamba.
Ehe, unajihusisha na hafla gani hapa?
Mimi hapa ni msimamizi wa kwaya ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Inakuwaje mpaka kwaya inafikia mahali kama hapa kukuja? Maana ninavyoelewa kwaya ni wale wanaotunga nyimbo, na inakuwaje mpaka nyimbo zinakuja mahali kama hapa?
Okay, nyimbo hizi zimebeba ujumbe muhimu sana ambao unahubiriwa na mafundisho. Wahubiri ndio wanaofundisha. Kwa hivyo nyimbo hizi zinapaswa kuwafikia watu wengi, na unajua watu wengi hawawezi ingia katika makanisa, lakini tunapokuja kwa maonyesho kama hivi tunapata kusambaza ule wimbo katika hali ya urahisi zaidi. Ndio.
Nashukuru sana. Na je, inapofikia mahali, maana kucheza huku kusimama huku mpaka jioni, mnatumia kitu gani kupata hizi nguvu?
Ni uwezo wa Mwenyezi Nguvu, kwa sababu hii kazi ni ya Mungu mwenyewe, na kwa sababu ni ya Mungu mwenyewe, si Mungu mwenyewe ndiye atatupatia nguvu. Kwa hivyo tunaposimama hivi, hata sisi baadaye hushangaa kwamba muda wote tumesimama, muda wote tumecheza bila kuchoka, alafu tunapata kutambua kwamba ni Mungu mwenyewe, maana Mungu mwenyewe ndiye anatupatia huo uwezo na anataka kazi yake ifanyike.
Yaani hata mimi wanitia nguvu unavyosema ni Mungu mwenyewe. Yaani la kushangaza ni kwamba sijui mlianza lini kazi hii hapa show?
Show, yani kuuliza kwamba siku yenyewe tuliingia show hapa au miaka pengine muda.
Yaani ile mara yenu ya kwanza kuingia katika show ilikuwa ni lini?
Okay, ilikuwa Jumatatu.
Hapa
Hapa tuliingia Jumatatu. Ndio.
ndio mlianza hii hafla.
Tulianza Jumatatu na mpaka Jumapili ndio tutakuwa tunamaliza.
Kiini hasa kinachofanya nauliza hivyo ni kwa sababu hii kazi inaonekana mna uzoefu. Mmekuwa mkifanya katika miaka ya awali ama imekuwaje?
Ndio. Kuingia ndani ya show tulianza mwaka wa 2001. Kwa hivyo sasa hii naweza sema tuko na miaka mingapi hivi? 2001 mpaka sasa hii 2019. Ni miaka mingi. Mungu ametutia nguvu. Naweza nikasema kwamba hii ni huduma iliyochaguliwa pekee. Ndani ya maonyesho hakuna huduma kama hii. Kwa sababu okay, wako ndugu zetu najua kwamba walitafuta nafasi hii kufanya huduma kama hii. Lakini unajua huduma kama hii itakapokuwa imeingizwa ndani ya show bila kwamba kuna mpangilio, basi huenda ikawa fujo. Lakini kanisa hili tuliambiwa huduma hii tu peke yake ndio ambayo iliruhusiwa kuingia ndani ya show waweze kufanya huduma hii ya Kipentekoste.
Nashukuru sana, nashukuru sana kufahamu na kuweza kujua kazi inayofanyika. Mungu akubariki sana. Asante sana. Hivyo basi tumeweza kusikia kutoka kwa mwalimu wa kwaya, na tunapoendelea kuangalia maandalizi yanavyofanyika hapa, inabidi tuendelee kabisa kina kamili tuweze kujua hii kazi inafanyika kivipi. Na hapa ninaona kuna mzee. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Pastor Lucas Ochieng.
Pastor Lucas Ochieng. Inakuwaje kwamba neno la Mungu linakuja katika mahali kama hapa, ili hali wengi wamekuja kuuza vitu?
Hii ni maono ambayo Mungu alitumia mtumishi wake akamwonyesha kwamba inafaa injili ipeleke kwa show, na akaanza kutuma wahubiri pamoja na wanakwaya. Tuko hapa kwa ajili ya kueneza injili ili mwengu wapate kujua kwamba kuna mtu wa Mungu Kenya hii.
Okay.
Amen.
Hivi ninavyoona kuna mambo mengi yanayoendelea hapa. Kuna mambo mengi yanayoendelea hapa. Sijui mambo kama kadha wa kadha ni yapi ambayo yanafanyika hapa.
Hapa mambo yanayoendelea, tunauza ma-CD ambayo inahubiri ujumbe aina mbalimbali yaliyohubiriwa sehemu mbalimbali, sehemu kama Malindi, sehemu kama Nairobi, sehemu kama Kitale. Kuna ujumbe wa aina mbalimbali, na sinema pia tunaye wakati wa jioni baada ya ujumbe, na kwaya pia inaimba, na tunaweza pia kuona tunauza vitu kama ma-t-shirt tunazo hapa, tunauza kama vikoi tunayo hapa. Na uzuri ni kwamba haya yote tunafanya hapa, kama hizi ma-t-shirt utaona zina maandishi aina mbalimbali ambayo ukivaa tayari wewe unaonekana kama mtu anayehubiri injili kule mitaani unakotoka. Hata waweza kuulizwa nguo kama hii ulipata wapi? Hizi nguo zinapatikana katika kanisa kuu, makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, ikiwa pale Mariakani, opposite na police. Ukielekea Mombasa, kanisa liko mkono wa kushoto na polisi mkono wa kulia.
Nashukuru sana Pastor, nashukuru sana kwa kuweza kufahamu haya mawili matatu.
Asante.
Pengine tu kwa ajili ya mtazamaji anayetuangalia saa hizi na anayetuona kwamba tumefika mahali kama hapa. Je, huduma ulizozitaja zina gharama ipi?
Huduma hizi zinagharimu gharama kubwa sana.
Yaani kama maombi, mtu akikuja,
Maombi, tunaombea watu, mtu akikuja tunamfanyia ushauri, na huo ushauri ni muhimu sana, maana kuna watu wameharibikiwa, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu hawajielewi, kuna watu wamenyang'anywa bahati zao ama haki zao. Sasa ukifanyiwa ushauri, hiyo haki yako unarudishiwa kutokana na kitabu cha Isaya 32, 33 mstari wa 25 inasema utaregeshewa haki yako ikiwa utanena na kinywa chako.
Ni kweli kabisa utarejeshewa haki yako. Nashukuru sana mhubiri kwa kuweza kutupa muda wako na pia tena kutupa mawili matatu. Kama vile ulivyosikia mtazamaji, ni kwamba utarejeshewa haki yako kama vile ilivyonyang'anywa kutoka kwako. Na kama ni haki basi kweli inabidi tuangalie mengi zaidi. Nadhani hapo ni ule ushauri ambao nimeambiwa unaendelea kwa wanafunzi wanaoendelea kupata ushauri. Na hivi na ni kweli ukiangalia huduma kama hii ni nadra, maana hata ukienda kule shuleni utapata kuna sehemu ama kuna department ya guiding and counseling, na hiyo department kuipata mahali kama hapa ni vigumu sana. Na vile unavyoendelea kutazama ni kwamba hata wengine wanaweza kuendelea kupata ombi ambalo wanaunganishwa na Mungu wao, na wameweza kweli kukubali kwamba hilo ombi ni la haki. Sio tu kwamba wanaokuja kununua vitu, lakini watoto kama hawa tena wanahitaji kupata msingi maishani mwao. Na kweli mtazamaji, mambo yanayoendelea hapa ni mambo mazuri. Sina budi wala hata siwezi kukuaga sahi, lakini mpaka tena niwasikize wawili watatu tu ili tuweze kufahamu na kujua kwamba ni yapi yanayoendelea hapa. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Hapa naona kuna vitu vipo na sijui ni yapi yanaendelea upande huu.
Hapa tunaendelea kumtangaza Yesu. Hatukuja show hii kwa ajili ya kuuza kibiashara. Tunauza Yesu, tunamuuza Yesu. Ndio unaona kila kitu ambacho kiko hapa kinahusiana na mahubiri yanayotokana na mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu. Hata ukiangalia kwa huku juu pia, bidhaa zilizopo huku juu ni mahubiri yale ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu. Akihubiri tunayageuza, tunaingiza kwa mitandio, tunaingiza kwa maleso, tunaingiza kwa ma-t-shirt. Hayo yote kwa lengo la kumtangaza Yesu hapa show. Maonyesho ya hapa ya kilimo si katika kuendelea tu kimwili peke yake, kiroho pia. Ndio tunaeneza injili kupitia maandishi haya, vifungu hivi.
Nashukuru sana maana umeweza kuelezea mtazamaji anayeendelea hapa, na ni kweli kwa kuambiwa tu na kuona mwenyewe utasadiki popote ulipo kwamba hafla hii au maonyesho haya ya 2019 ni ya kipekee. Nashukuru sana dada, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Furaha.
Kwa majina.
Naitwa Furaha Mwakweja.
Nashukuru sana dada Furaha. Na vile ulivyosikia hapo awali kwamba mhubiri aliweza kusema kwamba matawi yako mbalimbali, na kweli napoona hapa katika meza ya wageni ni kwamba kweli hili kanisa lina matawi Afrika Mashariki. Hapa ninaona ni Kenya ambayo wanaanza na Aldina kuelekea Dabaso, Dandora, kukuja Gashia, Gatundu, kuelekea hizo zote. Ukiangalia tena upande wa Arusha pia tena hilo ni tawi la Tanzania. Yaani Tanzania tena kuna makanisa chungu nzima. Nikiangalia hapa pia kwa hii kipeperushi kuna makanisa mengi pia upande wa Uganda. Na hivyo hivyo hata kuna mwingine ameweza kunieleza kwamba kanisa hili limeelekea upande ule wa Bujumbura, Kigali, Rwanda, na limeweza kuenea kila mahali. Hivyo hivyo tu mtazamaji, na kuomba usikate tamaa, pengine popote ulipo, pengine popote ambapo unatembea katika maonyesho haya, basi ningekusihi tena pia kibanda kama hiki, yani pavilion kama hii, usikose kuipitia. Uwasalimie hapa, upokee haja ya moyo wako kama vile mhubiri alivyosema, kurejeshewa haki yako. Kwa mara nyingine tena nashukuru. Nimekuwa wako Imbali Nixon nikiripotia MRFPC Nairobi. Shukrani.